Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa ambazo zimesambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha msanii Professor Jay ambaye ni legend bana, nguli wa muziki wa miondoko ya hip hop hapa nchini Tanzania. Na taarifa hizo bana zimesambaa kuanzia siku ya leo asubuhi na mpaka hivi sasa bana, mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiandika taarifa kuhusu kifo cha msanii Professor Jay. Sasa baada ya taarifa hizi bana kusambaa kwa mitandao ya kijamii, watu walitamani kufahamu ya kwamba nini sababu ya kifo cha msanii Professor Jay, japokuwa hakukuwa na ukweli ambao umewekwa wazi juu ya taarifa hizi za kifo cha msanii Professor Jay, lakini watu wengi wamekuwa wakilipokea hili swala kwa ukubwa zaidi na kuzungumza kusema kwamba Professor Jay bana amefariki, na wengi wanafahamu ya kwamba ugonjwa ule ambao ulikuwa ukimsumbua kipindi fulani hivi huenda umemrudia tena, kwa sababu kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii juu ya Professor Jay bana kusumbuliwa na maradhi ya figo, na ukweli ni kwamba Professor Jay alikaa zaidi ya mwaka mzima hospitalini na alikuwa ICU huko Muhimbili, na ukweli ni kwamba ugonjwa ulimsumbua sana mzee mzima Professor Jay. Sasa baada ya kusambaa kwa hizi taarifa bana, watu wengi waliamini kwamba huenda ikawa labda sababu ambayo imepelekea kifo cha msanii Professor Jay ni huo ugonjwa ambao ulimfanya bwana mkubwa Professor Jay bwana akae chini ashindwe kutembea, kwa maana kwamba ugonjwa wa figo. Kweli ni kwamba ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likileta simanzi kwa baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Professor Jay, na wengi hubaki na huzuni juu hizi taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu kifo cha msanii Professor Jay. Sasa baada ya kuenea kwa hizo taarifa bana, tumeona siku ya leo hii majira ya mchana hivi msemaji wa familia ya Professor Jay bana alizungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kufanyiwa interview na baadhi ya vyombo vya habari juu ya kuenea kwa hizi taarifa za kifo cha msanii Professor Jay ambaye ni ndugu yao. Mmoja msemaji wa familia ya Professor Jay alizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea na kuweka wazi kusema kwamba hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha msanii Professor Jay ni taarifa za uongo na tena zinabidi zipuuzwe, na ni kosa kisheria kusambaza taarifa ambazo hazina ukweli, kwa sababu yeye kama msemaji wa familia ndio alikuwa na mamlaka ya kuzungumza, kuweka wazi kusema kwamba kifo cha msanii Professor Jay kama ni kweli amekufa au la. Lakini hao wengine ambao wamekuwa wakizungumza bila taarifa rasmi kutoka kwenye familia, ukweli ni kwamba ni kosa kisheria kumzushia mtu kifo. Professor Jay ni mzima wala hajafa. Ni kauli ambayo amezungumza moja ya msemaji wa familia ya mzee mzima Professor Jay, licha kuwa waandishi wa habari walitamani kufanya interview na mzee mzima Professor Jay ili alizungumzia hili swala kama ni kweli au kama ni kifo kweli kwa upande wake, kwa sababu amezungumza tu msemaji, lakini amekatazwa kwenda kuzungumza na mzee mzima Professor Jay. Sasa kama kweli ingekuwa Professor Jay yu mzima, basi hawa waandishi wa habari angeweza kufanya interview na mzee mzima Professor Jay au kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Professor Jay angeweza kulizungumzia hili swala, lakini mpaka hivi sasa bana amekuwa kimya licha kuwa amekuwa akizushiwa kifo, na ndio kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuweka hofu kubwa sana kwa mashabiki wa Professor Jay na kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini Professor Jay kama ni kweli hajafa amekaa kimya mpaka muda huu? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya taarifa ambayo imetoka nyingine ya kusema kwamba Professor Jay ni mzima hajafa, ila kumekuwa kuna taarifa ambazo za uzushi ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, na mmoja msemaji wa familia Professor Jay alizungumza kusema kwamba ni kosa kisheria kumzushia mtu kifo hali ya kuwa bado yu mzima, lakini mashabiki wameomba Professor Jay azungumze chochote, kwa sababu ni kweli Professor Jay alikuwa akiumwa, lakini kipindi fulani hivi tuliona kama vile hali yake ilirudi katika hali ya kawaida sana, na alikuwa akifanya interview mbalimbali na baadhi ya waandishi wa habari, lakini pia watu wake wa karibu ikiwemo wale wasanii wenzie walikuwa wakienda kumtembelea Professor Jay. Tulikuwa tukimuona alikuwa akiruka Insta live akizungumza mambo mengi sana, lakini kwa hili ambalo limetokea tokea siku ya leo hatukusikia chochote kupitia ukurasa rasmi wa mzee mzima Professor Jay, na wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa upande wake. Dhahiri shida kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii huenda kwa labda ni kweli, na lisemalo bwana lipo, kama alipo basi huenda likaja hapo mbeleni. Ni kauli ambazo bado ameendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki juu ya kuenea kwa hizi taarifa za kifo cha msanii Professor Jay, lakini kuibuka kwa taarifa zingine kwamba Professor Jay bana hajafa, ni mzima. Lakini imekuwa ni tendency bana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakitengeneza hizi content ili waweze kujipatia kipato, na wengi wamekuwa wakiandaa maudhui ya uongo ili kupotosha watu ili wao waweze kujipatia kipato. Kidhalishi ile kwamba huenda kuna mtu ambaye amekuwa akitafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, ndio maana ameamua kumzushia kifo mzee mzima Professor Jay. Lakini kuna mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda labda hizi taarifa ambazo zinaenea juu ya kifo cha moja kiongozi wa chama cha Chadema, huenda labda huyu mtu hakusikia vizuri hizi taarifa za kifo cha huyu kiongozi wa chama cha Chadema, huenda alihisi labda mzee mzima Professor Jay, kwa sababu Professor Jay naye pia alishakuwa moja miongoni mwa viongozi ambao wametokea kwenye chama cha Chadema. Kwa hiyo huenda labda alisikia vibaya na kuanza kusambaza hizi taarifa ambazo sio za kweli. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, Na watu wengi kubaki kwenye sintofahamu, kutoamini kwamba kama ni kweli Professor Jay amekufa au la, na wengi kutaka kuelewa kwamba kama kweli Professor Jay hajafa basi azungumze chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu kipindi fulani kama nilivyokuambia hapo alikuwa akizungumza kwenye Instagram yake, kwa maana kwamba alikuwa akiruka live, kuna mambo mengi ambayo alikuwa akizungumza na kushare na mashabiki zake na kuwapa ile courage ya kwamba sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini pia tuliona kipindi fulani hivi alifungua taasisi yake ambayo alikuwa akidili na masuala ya figo na alikuwa akiwasaidia watu wengi sana, na kipindi fulani tuliona mpaka aliachia albamu yake bwana, ambapo alimshirikisha mzee mzima Alikiba na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo dhahiri ile kwamba kama Professor Jay hajafa basi anaweza kalizungumzia hili swala kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo wote tukae kusubiri juu hizi taarifa, kwa maana kwamba tusizipokee tu moja kwa moja kuona kwamba ni kweli Professor Jay amekufa, kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo inaeleza kifo cha msanii Professor Jay, licha kuwa miongoni mwa wanafamilia wamezungumza kusema kwamba ni taarifa za uongo, lakini pia ni kosa kisheria kumzushia mtu taarifa za kifo. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa sisi kama Bio Media bado tunaendelea kufuatilia hizi habari, endapo kama zitazidi kutufikia hapa mezani kwetu tutakusogezea hapa hapa mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Kwa hiyo tukae kusubiri taarifa rasmi tutazisogeza hapa Bio Media kadri zitakapokuwa zinatufikia kumhusu mzee mzima Professor Jay, legend wa muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Baki nasi for more update.